Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nuwasilu durusana من كتاب رسالة آداب سلوك المريد لسيدي الإمام عبد الله بن علي الحداد، نفعنا الله تعالى بعلومه في الدارين آمين. Somo la nyuma yake tumesoma katika zile amradhul qulub, maradhi ya nyoyo ambazo ni kubwa zaidi na ni nyingi, kama alivyoshiria leo anatueleza kuwa ni nyingi, lakini ametaja yale makubwa ambayo ni hatari zaidi. Na tumezungumza habari za riya. Riya ni kufanya amal lakini ukakusudia ima kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuonesha watu, yani ukachanganya, au ukakusudia tu kuonyesha watu, si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ambao ni ria mbaya zaidi. Au ukafanya lillahi lakini ukapendelea pia watu wakusifu nayo, hada min anwa'i riya wasum. Leo tutaingia katika moja katika amradhul qulub ambao ni mbaya zaidi. Amradhul qulub ambao ni mbaya zaidi nayo ni hasad. Kwanza kawaida yetu tutasoma namna ilivyo kwenye kitabu, kisha tutafanya khulasa ya ile maudhui ni nini. Amma alhasad fa huwa muadatu lillahi dhahira. Hasad nini? Hasad ni kuona uzito neema ya mwenzako, hivyo tu. Yaani mwenzako akipata neema waona raha, na upande mwingine akipata tabu pia wamuonea raha, pia katika hasadi. Lakini hasad dhahir ni mtu akipata mwenzako ambao wamjua pengine, au hata kuwa humjui pia waweza ukamwonea hasad. Kila akipata neema wewe wasikia uzito, na hii ni kumpiga vita Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwa sababu anayegawanya zile neema nani? Allah. Anayegawanya nani? Allah. Sasa ima wampiga vita Mwenyezi Mungu kuwa asimpe yule akupe wewe, au wataka kumfundisha Mwenyezi Mungu kuwa hafai kumpa mtu riziki fulani kwa sababu kulingana na wewe hungetaka apewe au hastahiki kupewa. Hiyo mwanzo ni wazimu, eh? Ya, hiyo sasa ni kufanya wazimu. Na hasad, waliyadhu billahi min dhalik, mara nyingi tukizungumza kwenye hasad, kila mtu afikiria yeye ndio yahusudiwa, lakini hakuna mtu yajiangalia kama yeye yahusudu mtu. Na mara nyingi ukihusudu mtu waweza usijue kama wahusudu mtu, lakini wewe waona tu umehusudiwa tu. Wale wana hasad, yule ana hasad kweli, wewe mwenyewe vipi utajitizama? Na tatizo sio kuhusudiwa, tatizo iwe wewe una maradhi ya hasad. Hilo ndio tatizo kubwa, na tutaona matatizo ya hasad nini. Wa munazaatun lahu fi mulkihi bayyina, na kushindana na Mwenyezi Mungu katika ufalme wake na kutoa kwake Mwenyezi Mungu. Yaani ni kama umwambia Mwenyezi Mungu, kwa nini umempa fulani hukunipa mimi? Na yastahiki ni mimi si yule. Kwanza hiyo ni kushindana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. لأنه سبحانه إذا أنعم على بعض عباده بنعمة فلا شك أنه مريد لذلك. Kwa Mwenyezi Mungu akimpa neema mja wake yoyote, yeye ametaka, fa'alun lima yurid jalla jalaluhu. Lesh tunaza, mbona washindana na Mwenyezi Mungu? Mbona piga kelele? Hata mmoja katika maneno maarufu na la'allahu min hadith al-Quds, yani sikumbuke vizuri, lakini la'allahu min hadith al-Quds, sema ya abdi ana urid, mimi Mwenyezi Mungu, yani min sifa za Mwenyezi Mungu, min alwajib fi haqqi Allah ta'ala an yakuna muridan, lazima afanye kitu kwa kutaka, awe na sifa ya kutaka, irada. Wa anta turid, na wewe mja wangu, wewe wataka mambo yako pia yawe. Watatabu nafsak watutibu nafsaka ala ma turid, wataabika sana kupata kile kitu ambacho wakitaka. Fala yakunu illa ma urid, Mwisho wake hakui jambo ila lile nitakalo mimi. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu atupatia nini? Yatupatia namna gani ya kufanya mualaja. Fakun li kama urid. Mwenyezi Mungu asema kuwa kwangu mimi vile nitakavyo mimi. Mwenyezi Mungu ataka sisi tuwe na nini? Istiqama, istaqim kama umir, katika khairi na taa. Akunu laka kama turid, na mimi nitakuwa vile upendavyo wewe. Wazi alkalam, wazi alkalam. Kuwa anavyotaka Mwenyezi Mungu. Madha yuridu Allahu mink, yuridu minka at-ta'a, al-istiqama, talabu al-ilm, al-mubadara. Huyu ni mja, mtu kama mtu, lakini amesimama na wajib faradhi, kisha akajipendekeza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hiyo fakun li kama urid akunu laka kama turid. Ukisha kuwa vile Mwenyezi Mungu anavyotaka wewe uwe, yeye mwenyewe alipokuelekeza uwe, na Mwenyezi Mungu atakuwa kwako wewe, na Mwenyezi Mungu atakuwa kwako wewe vile utakavyo wewe. Ukimuomba utapata. Ndio mawalio wa Mwenyezi Mungu. Kinyume yake, mtu mwenye hasad ni mtu ambaye wapigana vita na Mwenyezi Mungu, kwa sababu na wazimu mmoja ni wazimu hasad. Tatizo la hasad ni kuwa Mwenyezi Mungu ataendelea kumneemesha yule mtu maadamu unataka kumneemesha, na wewe utaendelea kuudhika mpaka utakufa, bado una hasad na haibadilishi kitu, na madhambi juu yake. Fala shakka annahu muridun lidhalika wa mukhtarun lahu idh la mukriha lahu ta'ala, hakuna anaweza kumtendeza nguvu Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Fa idha arada al-abdu khilafa ma arada mawlah faqad asaa al-adab wastawjaba al-atab. Mtu ataka kinyume na vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, huyu afaa kuadhibiwa tu. Hasad iko nauain, iko sampuli mbili hasad. Hasad yaweza kuwa mtu ahusudu kwa jambo la kidunia, na kuna mtu ana hasad kwa jambo la kiakhira. Jambo la kidunia vipi? Ani akiona mwenzake ana saa, ana simu, ana kofia, ana kanzu, ana viatu, yeye amhusudu, ataka yeye tu. Na kwa hasira saa nyingine, kwa sababu yeye mwenyewe hawezi kuipata ile kitu, hawezi kununua, anaanza kumwambia yule, basi nini aturingia gani tumba huyo, wewe huna. Acha hasad. Wanasema katika kisa ambacho cha mazingatio na chatekesha, yani tumbili alirukia zabibu, akaruka akakosa, ziko juu, akaruka akakosa, akaanguka. Aliporuka mara tatu akakosa, akasema hata sitamu zile zabibu, sitamu kama. Sababu gani? Sababu hakuweza kuzipata. Na tutazungumzia hasad pia, kwa hasad ilianza wapi na tatizo lake kubwa, na sheikh wa hasad ni nani? Tayib, la ilaha illa Allah. Na mtu Imam Haddad asema wa hiya asgharu min an yuhsada alaiha, hakuna kitu ambaye mtu hafai kuwa na hasad kama vitu vya kidunia. Vaisha wamuone mwenzako hasad, kwanza ni mjinga, ni mjinga kwa kupata maasia ya hasad, alafu na ni mjinga pia kwa kile unachokihusudu. Viatu unavyovihusudu vya mwenzako sasa hivi baada ya miezi 6, hasa huku kwetu, viko vipi vile viatu? Vashain tena taaban fan maisha. Simu ambayo unamhusudia mwenzako, simu siku hizi baada ya miezi 6 khalas ishakuwa ya zamani, ishatola nyingine. Na saa nyingine kuna ujinga ndani ya ujinga ndani ya ujinga. Wamhusudu mtu hata hiyo wamhusudu kwa sababu ya simu, simu yenyewe kabambe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata hujui basi namna ya kuhusudu. Tafadhali usiangalia ni ghali pia. Kitu chenyewe pengine akifiki shilingi 1000, wewe pia tabu. Wasema kweli.
Hata pencil mpya mtu akinunua, raba mpya, mtu akiwa na kala mzuri katika talabat alilm, zote zingia hasadi, wamusudu tu mtu. Bal asema Imam Haddad, asema yatakana mtu aliofunguliwa dunia umsikitikie sana, umhurumie sana, umhurumie sana. Miskin ibtulia bidunia. Ama yaweza kuwa fi umuri al-akhirah, mfano wamusudu mtu ana ilmu, wamusudu mtu ana nafasi ya islah baina nas, ama cheo chake yusuluhisha, yafanya da'wa, wamusudu mtu yuzungumza vizuri, watu wampenda. Hada fi umuri al-akhirah. Khulasa ya kumhusudu mtu kwa sababu ya umuri al-akhirah. Na hii hasad, hasad katika watu wa aina mbili lazima iweko. Hasad katika mali na katika ilmu. La budda min alhasad, min maradhi ambayo inawapata kathir min alulama watujjar, alhasad mushkila kabira, kwa sababu mali na ilmu ndo vitu viwili vaweza kubadilisha kitu, na ukichanganya mtu akiwa na mali na ilmu basi anakuwa strong zaidi. Na mali na ilmu ndo vitu viwili ambavyo watu wavitaka. Tumeelewana? Yani binadamu ana haja nazo, ana haja ya ilmu, ana haja ya nini? Mali. Lakini ukivitukua hivi viwili, ilmu ndio kubwa zaidi kuliko mali. Mali namna gani? Mfano tuko markaz hapa sisi sasa hivi tumekalia mali, sio jengo, feni, microphone, lakini twaitumia kwa kazi gani? Twaitumia fi nashri ilmi wa da'wa ila Allah wa tarbiya. Ijtamaa baina al-mal wal ilm, tamam, tamshi ad-da'wa ala majriha. Lakini mtu aweza kuwa alim, hawezi hata kusafiri, hawezi hata kufanya chochote, ilmu yake itakuwa makbudh mahsur, hawezi kufanya mambo mengi. Na mtu aweza kuwa na mali, lakini kama hayatumii kwa kheri, la shay, bal hisabu yawm al-qiyama. Kwa hivyo vitu hivi viwili madamu viko juu, yani watu wengi wana haja nazo, labda an takuna, yani an yakuna alhasad fi aqwa. Na kuna kitu chaitwa ghibta, ndio ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hakuna hasad katika vitu viwili, ambao pia tutaizungumzia. Mtu Mwenyezi Mungu amempa mali, yunfikuha fi sabilillah, yunfikuhu fi sabilillah, na wewe ukatamani, yaitwa ghibta, haitwi hasad. Ukatamani lao na wewe ungepata mali yale, ukawa nafasi ile, ukawasaidia wafanya miradi, wajenga misikiti, madaris, wapenda, yani watamani kufanya hivyo. Au mtu Mwenyezi Mungu amempa ilmu, yuwaeleza vile anavyozungumza, watu wanavyoongoka kwa ajili yake, na wewe ukatamani uwe na ilmu kama ile. Hii haitwi hasad. Na hasad kuna maratib. Kuna watu wana maradhi ya hasad, lakini awe nayo ila tu na Mungu akupe wewe, lakini bila yule mtu kuondokewa nayo, hiyo pia ni hasad. Kuna hasad la asipate nipate mimi, stage 2. Stage kubwa zaidi, asipate yeye wala mimi. Wako watu namna hiyo. Akiulizwa wewe wataka, wewe wataka kuwa fulani amekuwa prefect, ateta kweli kweli, wataka prefect wewe? Ah, sitaki. Sasa mbona una shida? Mbona tastathqil istithqalu an-ni'ma? Wala yeye lao tutamwambia sawa, wewe umeleta fujo, huyu sio prefect, mfano prefect jaha, yani prefect ni jaha, sio khidma. Kaambia ajiuzulu huyu, wewe tutakupa prefect. Ah, mimi sitaki prefect. Na kuhusu sema hivyo, sio kwa nataka. Sasa ulikuwa wasema nini? Kama huna hasad ungetulia tu. Na hasad mtu akiwa nao lazima itatoka kwa mdomo wake, lazima, hata kwa mbali. Bal mwenzako akipata ilmu, mwenzako akipata jah, mwenzako akitoka number 1 akikushinda, yataka ufurahi na uende kwake, mwambie mimi sielewi somo hili, Mimi napata tabu, akusomeshe, mfurahie mwenzako. Wa fil qalbi akhlaqun kathira madhmuma lam nadhkurha hirsan ala al-ijaz. Kuna akhlaq nyingi ambao si mzuri, lakini Imam Haddad asema hatukuzitaja, lakini msingi wa kila matatizo katika binadamu, ras kullu khati'a, kila makosa binadamu akifanya, rasuha kilele, hubu dunya, ni kupenda dunia. Maadamu mtu apenda dunia, dunia nini? Yani mtu atamhusudu mtu ama ataua ama atamsingizia kwa sababu tu ya kitu, sababu ya kidunia, ima kwa ajili ya pesa au kwa ajili ya apate cheo au kwa mfano wake. Hubu dunia. Kama mtu hana haja ya dunia, huna haja. Hata watu wengi wanaopeleka hata habari, yule anakuja mpaka kwako. Wajua mtu akikujia wewe, sikizeni kaida hii, akija mpaka kwako aseme ninamsikia fulani asema, fulani asema, alafu yeye atasema vipi yale maneno? Atasema kama yeye kwa dhamiri yake, dhamiri almutakallim, sio? Ha? Asema wewe ni mjinga. Anayekwambia mjinga ni nani hapo? Ha? Wewe umesikia kwa nani? Si ni yeye? Kwa nini mtu amesema huko mimi ni mjinga? Kwa nini uniletee hizo habari? Swali, waniletea kwa ajili ya nini? Muulize yule mtu. Taibu, wewe mbona unaniambia mimi nakwambia tu tahadhari naye. Ni tahadhari naye nini? Aliposema akiwa kando, tayari yeye mwenyewe hataki mimi nisikie niudhiki. Huyo mtu hataki kuniudhi. Tumeelewana? Kwa sababu anipenda, aniheshimu. Ha? Sawa. Yule ambaye ajali atakuja kukwambia tu wewe kadhaa mbele yako. Miskini, hadi taqa. Miskini. Kwanza tu mtu akusengenya huyo dhaifu. Hakuwezi. Khallu ala dhafu. Yani, au dhaifu wake mwachie. Tumeelewana? Lakini wewe mshike yule alokuletea habari. Na msikubali tu kuletewa mahabari ambao hayana mpango. Asema wa ummul jami' wa asluha wa maghrisuha hubbu dunya fa hubbuha ra's kulli khati'a kama warad ra's al-khati'a hubbu dunya. Mushkila mkubwa, ima cheo au nafasi au kazi au kupendwa au kupendekeza au kusikika au kumwangusha mtu. Wa ma aswaaha fi hadhihi alhala. Mitandaoni yote mtu anajirekodi TikTok ama Insta, basi tu kumwangusha mtu, hana kazi nyingine. Kwa nini? Hubu dunia. Hubu dunia tutaitafsiri vipi hapa? Kwa sababu ukisha kumtajia mtu fadhiha, ile aibu itaenea. Ikienea utatrend, ukitrend, si ndio? Utapata likes nyingi, share nyingi, repost nyingi, lugha ambayo mwasema mwaifahamu nyingi. Kuna mtu mwingine anakuja tu anasema anaona mtu fulani maarufu, na sasa hivi iko trending hivyo, kuingiliwa ulama, kuchafuliwa wanazuoni, iko trending sasa hivi, Masha Allah tabarakallah. Kila mtu bismi ay ism, bismi al-ma'siya, bismi al-bid'a, bismi al-tatarruf, bismi chochote, yule ni hivi, yule ni nani, yule imejaa mitandao. Shida nini? Hasad. Imechepuka wapi? Hubu dunia. Bas. Nasalu Allah al-afiyah wassalama. Al-ayat fi al-hasad, al-ayat fi al-hasad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tujilinde na hasad, wa min sharri hasidin idha hasad. Na mtu akikuhusudu yaweza kukupata kama huna adhkar, adhkaru sabah wal masa, kama huna tahara wakati mwingi, kama na ni ajabu talibul ilm yuko Markaz Imam Nawawi na kuna time yampitikia hana udhu, hata na washangaa. Na ni moja katika sababu ya mtu kutoelewa haya masomo. Mwingia darasani hamuna udhu, mwatembea hamuna udhu, basi tamam. Mtu akikuhusudu kwa nini ukikanyaga, hata sihiri nini zampata mtu hana udhu, hana udhu.
Hana adhkar asubuhi, hana hizb al-Imam an-Nawawi, hana hizb al-Bahr baada al-asr, hana ratib al-Haddad, hana kinga zozote, wala dunia salam. Ni kama umeme ule TV, umeweka TV kubwa alafu haina ile guard. Sawa sawa. Ikija power surge fluctuation anytime, pa pa umeenda. Huna guard. Ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hasad alohusudiwa katika tarikhi ya Bani al-Insan wote, lam yuhsad mithla ma husida an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu amehusudiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa tu alihusudiwa. Wale waliopata alama kuwa leo amezaliwa, alikuja Myahudi akasema, mfinikeni huyo mtoto, umezaliwa katika Bani Hashim mtoto. Akasema naam, mfinikeni, mwepusheni na macho ya watu, fa innahu lan yuhsad mithlu, lan yuhsad mithlu, hakuna watu watamusudu. Kisha akamwambia, ya Bani Hashim, ya Bani kadha, ya Bani Abd Shams, ya Bani zala mulkukum, mshaenda na huyu mtoto. Day one amezaliwa kabla al-fajr, haya maneno ni asubuhi mapema, jua halijatoka, sababu alama zake zilikuwa ziko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli wa man ba'dahu wa aktharu an-nasi hasadan, wanahusudiwa sana. Mimi nazungumza hasad alami ala mada al-qurun. Maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo amepata amehusudiwa sana, Mwenyezi Mungu amwambia, wa yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absar, watamani kukutafuna kwa macho yao wanapomuonea wivu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aktharu nnas hasadan, kwa sababu hasad kubwa iko kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akiwa hayuko Mtume, hasad itafuatia nani? Ali baitihi min ahli alqaraba. Ha, tumeona taarikhi vile ilivyopita, waliosoma tarikh wakati Sayyidina al-Hussein maneno yalivyokuwa, wakati Sayyidina Ali, wakati Sayyidina al-Hasan, wakati Sayyidina al-Hussein, hivyo habari kubwa kubwa. Kisha waman yaqumu maqama niyabati al-Habib sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye asimama kwa ile kazi yake albalagh wa tabligh, atahusudiwa sana. Akthar alhasad ala alulama, wanazuoni wanahusudiwa siku zote. Na katika wanafunzi hakuna anayehusudiwa zaidi kama ana mwanafunzi ambao yuwataka alilm, ambao alikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Na wanafunzi wengi watawacha madrasa kwa sababu ya hasad ya wengine. Mtu ameonea hasad, yeye ameacha mpaka na rafiki yake awache. Ndio maana sisi tuwahusia kila saa, hakikisheni marafiki zenu ni kina nani. Kila siku tuwahimiza hivi. Mtu akiwacha madrasa usiwe na urafiki naye, hawezi kukubali, atakuhusudu mpaka usije madrasa kwa namna yoyote. Mwataka pimeni nyinyi wenyewe mwajuana, alafu kesho mniletee habari. Wangapi wametolewa madrasa kwa sababu ya mtu aliyetoka madrasa? Hasad. طيب، الأحاديث النبوية: إياكم والحسد فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Jiepusheni na hasad. Maadamu mtu anayo hiyo maradhi ya hasad, inakula thawabu zake zenye hakuna hizo thawabu, lakini mtu mwenye maradhi ya hasad inaendelea kula. Umeswali umepata thawabu 10, maadamu umehusudu, hasad iko kwenye moyo, thawabu 10 za salatu dhuhuri zimeenda. Al-asr hasad iko zimeenda, zimefutwa na hasad, mpaka uondoshe daul hasad. La tahasadu wala tabaghadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Mtume atuhusia sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi la hasada illa fitnataini, hakuna hasad ambayo inaitwa ghibta ila katika mambo mawili: rajulun atahu Allahu almal yunfiquhu fi sabilillah, na pia rajulun atahu alilm yuallimu an-nas, yani kama jaa fi alhadith, wa rajulun atahu Allahu alhikma fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha. Hawa waweza kuwa wahusudu na haitwi hasad.
Lakini alama yake tukuone na wewe wasoma watalii. Sio mimi nataka kuwa alim, hauna kitu, upiti madrasa. Hiyo itakuwa ni hasad. Taib, alamat alhasad, kuchukia neema za wengine, kufurahi kwa watu wakipatikana na misiba. Ukiona tu umefurahi mwenzako amegongwa na baiskeli, ukafurahi tu, wewe jua unayo. Siulize mtu, usitafute nini, usende kwa shekhe sijui nini sijui ya unayo tu. Nyingine kumsengenya mtu sana, ukiona mtu asema wamtaja taja mtu wamsengenya kwa vibaya nini, wamhusudu, umpendi. Tayeb. Ilaj, namna gani tutafanya ilaji ya hasad? Taqwa Allah wa mujahadatu nafs. Nitakupatia alama moja leo, ukitaka nitakupatia tester. Nenda ukatest. Yule ambaye wamuonea, wasema wamuonea kijicho, yule ambaye wamuonea kijicho, ukitaka kumjua ni yule ambaye ukiwa peke yako huwezi kumwombea Mungu mambo mazuri. Ukiona una uzito wa mtu asipate neema, kaa peke yako msalani, mnafahamu, muombe Mungu, Allahumma barik lahu. Utaona nafsi yako vile inakupiga vita, utajua mimi ninao hasad. Testa moja mzuri sana. Si kila kitu kina testa. Wale mafundi wa electrician si wana ile wafanya hivi alafu taa yawaka. Si tuna testa ile taa yawaka, ama mtu atest ni sio waya kama kuna umeme. Sasa nenda ukafanya test, jaribu tu kwenye fasli yako useme Allahumma barik, ya Rabbi mpe utajiri fulani, angalia moyo wako utasemaje. Ukiona umenyamaza ujue huyo una shida. Ya Rabbi mpe ilmu mtu fulani, mzidishie nuru wa afya. Utaona kuna mwingine ukitaja tu jina nafsi yako itakwambia ujue huyo wamhusudu wewe. Wewe una hasad, wamhusudu wewe jamaa. Basi zidi kumwombea. Namba 1. Namba 2, mtaje huyo mtu ambaye ukijiona iko saa nyingine inakuja hiyo kwa binadamu. Ukijiona saa nyingine mtu unamuonea uzito akipata neema, mtaje mbele za watu kwa uzuri. Jifundishe, utaona hutaki. Tumeelewana? Mtaje kwa vizuri. Akitaja ule fulani unajua mzito sana. Mashallah yule ana hivi, ana kadhaa, ana hivi, ni mkarimu, ni kadhaa, mpeni udhuru. Jifundishe mpaka itoke hiyo hasad. Kisha kitu kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akuondoshee hasad. Mwenyezi Mungu atuondoshee hasad kutoka kwenye nyoyo zetu ya Allah ya Karim. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah bi sirri al-Fatiha wa ila hadrati an-nabi Muhammad Mustafa al-Fatiha.